Kiongozi wa Wagner amelalamika tena kwamba maombi yake ya risasi yalipuuzwa. Yevgeny Prigozhin alisema mashambulizi ya Ukraine yaliyokuwa yanatarajiwa yameanza, kwamba wapiganaji wake walikuwa wakitazama shughuli za juu katika mstari wa mbele nchini Ukraine. Na huku vikosi vyake vikiwa na upungufu wa risasi. Wizara ya Ulinzi haijatupatia risasi za kivita, na tuna rasilimali za siku chache tu, Prigozhin alisema. Wanapuuza maombi yote kutoka kwa Wagner. Katika ujumbe wa sauti uliochapishwa na huduma yake ya vyombo vya habari kwenye mitandao ya kijamii, Prigozhin alisema kuwa hatua inayotumika ya kukera inaweza kuwa swala la muda tu. Kwa muda mrefu Prigozhin ameishutumu Wizara ya Ulinzi ya Russia kwa kuwaacha wapiganaji wake wakiwa na upungufu wa silaha katika vita vilivyodumu kwa miezi 10 katika mji mkuu wa Ukraine wa Bakhmut.